Mchezo kati ya wenyeji Coastal Union wagosi wa Kaya wagosi wa Ndima dhidi ya Azam Football Club wana lamba lamba kutoka jijini Dar es Salaam. Timu zote hizi mbili zikiwa zimetoka katika mchezo ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Azam FC wenyewe kikosi chao kina tofauti sana na kile ambacho kimeingia pia katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na leo hii wakiwa na mabadiliko kidogo, lakini kwa Coastal Union wao wenyewe mlinda mlango Sudi Dondola, Hassan Kibailo upande wa kulia na Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha akiwa katika nafasi ya ulinzi pia kama ilivyokuwa kwa Omar Salim, na nafasi ya ushambuliaji ikishambuliwa na Shaban Idi pamoja na Ayub Lianga, kiungo akiwa Saidi Isa Abushehe pamoja na Salum Ali. Na leo hii anawaongoza vijana wake katika uwanja wa nyumbani wakiangalia kama wanaweza kupata matokeo baada ya matokeo ya michezo miwili iliyopita hapa nyumbani kuwa mabaya, kwani walipoteza dhidi ya Alliance na wakapoteza pia dhidi ya Mbao Football Club kabla ya kwenda kuchukua alama 6 kule kusini, wakimfunga Ndanda na kumfunga Namungo katika uwanja wa Majaliwa pale. Leo hii dhidi ya Azam Football Club itakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuona ndani ya dakika 90 za mchezo huu, chini ya kocha Aristica Cioaba ambaye anatafuta ushindi wake mwingine baada ya kupata matokeo mazuri kule kanda ya Ziwa. Kabumbu inaanza karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, uwanja wa CCM Mkwakwani, ni Coastal Union dhidi ya Azam Football Club. Bakari Nondo ameanza kuchezewa ndivyo sivyo, ni free kick kuelekezwa kucheza pembeni kwa Omar Salum, jaza mpira mmoja ndani huko, ilikuwa ni vuta ni kuvuta ile. Bruce Kangwa Ambrose kutoka mpira mmoja ndani huko, anakamata mlinda mlango Sud Abdallah Dondola. Mchezo miliki wa mpira Jody Bruce Kangwa ajaza mpira ndani kule kumtafuta Richard Jody, anajaribu kufinya Jody anautenga, nafasi moja nzuri weka ndani kule kwenda nje ule mpira. Ilikuwa nafasi nzuri sana, Richard Jody alitengeneza mpira ule ambao ulimkuta Mudathir Yahya akapiga chini chini. Ni hesabu tu ndizo ambazo hazikwenda sawa, vinginevyo Boss Bui kama kawaida yake yuko na Azam FC yake pote ambapo inapokwenda yupo. Jaribu kuweka mpira mmoja ndani kule, lakini unatolewa nje. Yakub Mohamed alikwenda kufanya kazi nzuri sana ya kwenda kutoa ule mpira nje. Haya, jaza kona moja ndani huko, alikuwa karibu sana Ayub Lianga kuitanguliza Coastal Union kama alivyofanya katika mchezo wa mwisho dhidi ya Azam katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani. Ilikuwa kona moja nzuri sana ambayo ilimkuta, lakini bila shaka hesabu zake hazikwenda sawa na hakupewa utulivu wa kutosha na Aggrey Morris Ambrose ambaye alikwenda kutimiza majukumu yake ya kiulinzi. Swakiro wa Dada kusharusha. Ni Jody kushajaza mpira mmoja ndani huku unachezwa kwa kichwa, lakini bado nafasi ile kwa Aggrey Morris unakwenda nje. Richard Jody jaribu kuujaza ndani ule ukamkuta Aggrey Morris, lakini lake alikuweza kulenga lango. Ali Kibailo Lianga Ayub anajaribu kufinya, amepita Hassan Kibailo, atafanya nini? Ajaza cross moja ndani huku, kosa faida kwa Coastal Union, lakini baada ya kubatizwa hivyo ni kona. Hassan Kibailo jaza kona moja ndani huku, nachezwa kwa kichwa, amepishana nao mlinda mlango, lakini umekwenda nje. Mpira kona imeonekana kutumika.
Vizuri na Coastal Union licha ya kwamba mpaka sasa bado hawajaandika bao kupitia njia hiyo, lakini walau kuna uhatari fulani ambao wameuonesha. Ni wa kurushwa kuelekezwa Coastal Union. Amekushafanya hivyo Nicholas Wadada. Jody kutenga kwa Mudathir Yahya, tengwa tena kwa Bruce Kangwa Ambrose. Jaza mpira moja ndani huko Chirwa ameupaka mafuta mlinda mlango Sud Dondola. Kazi nzuri sana akifanya kuinusuru Coastal Union. Ni mpira ambao Bruce Kangwa aliujaza ndani na Obrey Chirwa akaudundiza kwanza, lakini akakataa mlinda mlango Dondola, na ni kona kwa Azam FC. Kontrol na kushusha chini ile. Isa Bushehe ameshafinya mtu kule, amekubali Yakuba ameweka mtu chini. Ni jambo lililo wazi kwa aina ya mpira wa Isa Bushehe na ujanja wake aliyokuwa nao na uwezo wake wa kumiliki mpira. Kumdhibiti haikuhitaji tu uwe na nguvu, bali akili za kutosha kweli kweli. Ushaujaza ndani huku, chezwa kwa kichwa ule, lakini bado pasi ya kifua ya Ayub Lyanga. Idi! Kona! Ni kona kwa Coastal Union. Kona moja chini chini, lakini anaparaza na kamata mlinda mlango Mwadini Ali. Isa Bushehe anachomoka bado. Isa Bushehe, mwamuzi anasema umechezewa ndivyo sivyo. Isa Bushehe na Bruce Kangwa Ambrose, na yuko chini pale akienda mwamuzi Rafael Kambi kumwangalia. Alikuwa anataka kuchanja mbuga mwenyewe Bruce Kangwa, amweka konga lile. Bailo weka mpira mmoja ndani huku, anatoka mlinda mlango Mwadini, lakini mwamuzi anasema weka hapo, kuelekeza Coastal Union. Imekuwa gadarizi nzuri sana ile kutoka kwa Idi Selemani, weka mpira mmoja mzuri sana sasa kwa Richard Joli, na usahau nyuma kwenda sokoni na kapu, pesa ameacha nyumbani, ndicho ambacho amekifanya Richard Jodi. Ibrahim Ame shaujaza mbele huku Ayub Lyanga, Haji Ugando wanakaa imara Coastal, wanakaa imara Azam FC, na anaondosha Agre Morris. Bakari Mwamnyeto anabadilisha upande pembeni kule kwa Hassan Kibailo, nafasi nzuri sana ile, jaza mpira moja ndani huku kichwa na Shaban Idi na unaondoshwa katika hatari. Ali Omar Salum amewekewa tena. Omar Salum jaza mpira moja ndani huku, nafasi ile kwa Coastal Union, bado Lyanga namna gani kukosa nguvu ule mpira wa Mtenje. Albano Hassan Kibailo jaza mpira moja ndani huko Shaban Idi. Haya, na wanao zimekuwa nyingi sana na wanapata faida Azam Football Club. Ali wanaamua kwanza kwa mlinda mlango Sud Abdallah Dondola, naye bila kupoteza wakati anaweka pembeni kwa Omar Salum. Kotro inakataa. Obrey Chirwa sasa anaingia. Obrey Chirwa dhidi ya Bakari Nondo, anakaa imara Nondo Mwamnyeto kumdhibiti Obrey Chola Chirwa Buffalo. Jaribu kwa lakini anakaa imara Yakub Mohamed, bado anamiliki Coastal Union. Mwamuzi anasema ni faida kwa Coastal Union. Dakika mbili zikiongezwa kabla ya half time, wanapata free kick wagosi wa kaya katika eneo zuri, na Hii ni baada ya kuchezewa ndivyo sivyo kwa Mtenje Juma Albano. Sadiq Shedafa anakula burudani ya soka, aiweka mpira mmoja ndani huko, anauparaza mlinda mlango Mwadini Ali Mwadini. Ayub Lianga weka kona moja ndani huku inachezwa, kutolewa tena nje na kwa ni kona ndugu. Sasa kona moja ndani huku inachezwa, kuondoshwa ile, bado Tenje ameweka mbele kule, mzuri sana ule, nafasi kwa Coastal Union, jaza mpira moja ndani huko, nafasi ile tena wanakaa imara Azam FC. Obrey Chola Chirwa jaribu kukimbiza lakini wanakataa. Mwamuzi anasema umenawiwa mpira huo, hivyo ni free kick kwa Azam. Isa Bushehe aliuchinja ule mpira na kabla ya Mtenje kwenda kucheza kwa kichwa alijikuta anaruka kichwa hewa. Cheza Bakari Nondo Mwamnyeto na anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika dakika 45 za kipindi cha kwanza zikikamilika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu. Bruce Kangwa Ambrose kienda nje baada ya kufanya kazi ya dakika 45 za kwanza kama ilivyokuwa kwa Obrey Chirwa. Aggrey Morris anaonekana kughadhibika hivi, bila shaka kuna jambo ambalo hajakubaliana nalo kama ilivyokuwa kwa kocha Aristica Cioaba. Dakika 45 za kwanza, Coastal Union 0 Azam Football Club 0. Tukutane kipindi cha pili. Msimu huu ndio kwa mara ya kwanza wanakutana kwenye VPL. Kabumbu ikiwa inaanza kwa awamu ya pili. Karibu sana katika dimba la Mkwakwani kwa mara nyingine tena, ikiwa ni Coastal Union wagosi wa Kaya wagosi wa Ndima dhidi ya Azam Football Club kutoka Dar es Salaam. Jaza mpira moja ndani huku Yakub Mohamed bado anakamata mlinda mlango Dondola. Rejeshwa tena Yakub Mohamed katika deep freezer. Anautoa mpira ule Kibailo na mwamuzi anasema ni kuelekezwa Coastal Union. Tayari wamekwisha kucheza mrefu. Bado alikuwa anamiliki Coastal Union. Bruce Kangwa. Maridadi sana ile amecheza Hassan Kibailo kumdhibiti Obrey Chirwa. Akicheza uzuri pia Bruce Kangwa Ambrose. Top ile. Maridadi sana na ameghairi tena. Hassan Kibailo cheza mpira moja ndani huko. Deep freezer anaweka na kuondosha Yakub Mohamed. Nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Haya. Ana bado ni hatari, nafasi kwa Coastal Union. Uganda! Zimefunguka kamba za boksi lile la zawadi ya Christmas kwa Coastal Union, na linaonekana kusheheni mazuri sana kwa wagosi wa Kaya. Haji Muhammad Ugando akitanguliza Coastal Union akipiga clap clap clap. Juma Ramadhani Mgunda dole gumba mia mia akionyesha hivyo kwa kazi ambayo wameifanya vijana wake, kwa jambo ambalo wamelitafuta kwa muda mrefu sana. Ilikuwa ni boko lilitolewa lile, akaukosea Lianga, lakini akaja akautwaa Haji Muhammad Ugando akapiga fataki ambalo licha ya jitihada za walinzi wa Azam Football Club ilikuwa ni ngumu, kwani alikusha toka mlinda mlango Mwadini Ali Mwadini. Ni Coastal na wagosi wa Kaya ndio ambao wanatangulia kama walivyotangulia katika mchezo dhidi ya Azam katika uwanja huu msimu uliopita kupitia Ayub Lianga. Leo hii ni Haji Muhammad Ugando ndio ambaye anawatanguliza wagosi wa Kaya wakisherekea na kufurahia katika majukwaa na popote pale walipo katika jiji la Tanga.
Bailo amekwenda kuchukua mpira ule, Obrey Chirwa Buffalo amekwisha muondoka. Mwamnyeto ajaza mpira moja ndani ukuweka Richard Daliela Jodi, mpira wake wa kichwa ule unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Donald Ndombo Ngoma, Jodi, goal kick. Mabadiliko yakionekana kufanyika, Bryson Raphael akionekana kuingia kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya Abbas, lakini Donald Ndombo Ngoma naye pia akiingia kwa upande wa Azam Football Club. Yuko Shaban Idi mbele kule dhidi ya walinzi wa nne. Bado Shaban Idi ana nguvu na yuko vizuri kweli kweli, lakini amekwenda chini na mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Haya, wanajaribu kuutafuta tena Coastal Union, lakini bado wanadumisha umiliki wa kabumbu Azam Football Club, na kinasikika kipenga cha Rafael Kambi. Shaban Idi alikwenda kuchuana na Nicholas Wakiro wa dada, ni bado anamiliki Coastal Union kwa miguu ya Ayub Lianga. Kibailo Hassan pembeni, Lianga tena anauchop ndani mzuri sana ule, bado Kibailo Hassan anacheza mpira moja ndani huku nafasi, lakini anacheza mpira mzuri sana ule Agre Morris Ambrose wa dada Nicholas. Haya, nafasi ile kwa ajili ya mpira moja mzuri sana, nafasi kwa Coastal Union, namna gani? Kazi bure ile. Aliyekewa mpira mzuri sana Omar Salum, pengine angefanya jambo zuri zaidi ya hili, lakini ameishia kutoa mpira ule nje, alipoteza balance. RTO ila na Rafael Kambi akiita watu kwa ajili ya kumtoa nje Bakari Mwamnyeto na kwenda kumpa huduma zaidi akiwa nje. Mabadiliko yakitaka kufanyika, Joseph Petro Mahundi anataka kuingia kuchukua nafasi ya Oscar Masai ambaye anakwenda bench. Richard Jodi tinja ndani kule, lakini wanakataa. Ibrahim Ali Mohamed Yakub ameupoteza ule mpira kwa Shaban Idi. Shaiza anaweka tena kwa Idi Shaban, anatoka mlinda mlango Mwadini kukaa katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Weka mpira moja mzuri ndani kule, pasi kifua, nafasi ile kwa Azam Football Club na kwenda nje. Hata yeye haamini alichokifanya na kilichotokea. Pasi ya kifua ya Donald Ngoma, Obrey Chirwa piga mpira ule ambao umekatika na kwenda nje. Kule jukwani Mzee Bawaziri akiwa pale akitafuna publish, lakini akijaribu kufikiria pia ili goli moja litadumu. Mtenje Juma Albano, Kaimar Bryson, Nicholas Wadada jaribu kuweka mpira ule kwa Richard Jodi, amesha control na kuweka chini. Jodi anapunguza mmoja. Jodi cheza mlinda mlango na kutoa nje, ni kona. Alijaribu kutandika Richard Ela Jodi, lakini akawa makini mlinda mlango Sud Abdallah Dondola, na ni kona inayochongwa sasa na Bruce Ambrose Kangwa. Jaza mpira moja ndani huko, anaparazwa kichwa. Mwamuzi anasema ni free kick ielekezwe Azam FC.
Walau kupanda juu zaidi nafasi ya tatu ambayo wapo mpaka sasa. Jaza kona moja ndani kule. Mwamuzi anasema umekwisha vuka huo mstari na ukarejea tena, hivyo ni goal kick. Tunachezwa kwa mujibu wa mwamuzi wa pembeni. Upige sasa. Unaongezewa kasi mbele katika lango la Coastal Union. Anakamata mlinda mlango Sudi Dondola na kwenda nao chini taratibu akisubiri picha. Free kick kuelekezwa Coastal Union. Agre Morris akihimiza waende mbele na wamwache mlinda mlango Mwadini, lakini Bruce Kangwa anasema hapana, ngoja niucheze mimi. Amekwisha ucheza mbele kule Mwadini ile Bruce Kangwa. Alama tatu kwa Coastal Union katika uwanja wa CCM Mkwakwani mbele ya Azam Football Club. Baada ya kushindwa kufanya hivyo katika msimu uliopita, wamelifanya hilo katika msimu huu wa 2019 2020 katika mchezo wa kwanza wa VPL baina yao, wakiwafurahisha mashabiki wa jiji la Tanga. Haya sasa, kocha msaidizi wa Coastal Union na nyota wa zamani wa Coastal Union pia Joseph Lazaro akienda kuonesha furaha yake kwa kile ambacho wamekipata. Lazaro ameamua kwenda kuonesha jinsi gani alivyokuwa na furaha, amekwenda kutupa jezi ile kwa mashabiki kule, na Coastal Union wanafanikiwa kupata alama tatu katika uwanja nyumbani mbele ya Azam Football Club baada ya kushindwa kufanya hivyo katika michezo miwili ya mwisho ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na wanakwenda kumbeba Joseph Lazaro wachezaji wa Coastal Union, wakati Juma Mgunda akienda kumpongeza Obrey Chirwa kwa kile ambacho amekifanya. Huyu ni Joseph Lazaro, rafiki wa wachezaji, akienda kuwapa tano na kuwapa heko vijana wake kwa kile ambacho wamekifanya, wakitimiza majukumu ambayo wamepewa na benchi la ufundi.
Mchezo umeisha hivyo kwa Coast kupata pointi 3 ambazo zimewafikisha pointi 20 katika msimamo. Kwa Azam FC wao wamepoteza mchezo ukiwa ni mchezo mwingine tena wanapoteza katika ligi. Lakini kulia kwangu nipo na mchezaji ama nyota ambaye ameamua mchezo huu wa leo, Ija Ugando. Hongera kwanza kwa kufunga bao ambalo limewapa timu yako pointi 3.
Asante sana, asante sana.
Kwako mwanzo wakati mchezo unaanza, natamani kujua ulikuwa unachezea sana chini, mwalimu alikuambia nini na ulisogea vipi na ukafanya vipi kuweza kubadilika kipindi cha pili? Ulikuwa hatari sana tofauti na kipindi cha kwanza.
Nafikiri ni game plan ambayo mwalimu alikuwa nayo kwa sababu Azam wana mfumo wao na wana sehemu zao ambazo ni strong point ambazo kama ukiziacha wanaweza kukuzuru. Kwa hiyo kwanza tuliwaangalia wanacheza vipi na tukajua mapungufu yao wako wapi, ndio maana kipindi cha pili tumeweza kubadilika.
Hongereni, mmepata pointi hizi. Kwa michezo ijayo mnawaambia nini Wanatanga?
Nafikiri mwendo ni ule ule. Mwendo ni ule ule kama tulivyoanza kusini, tunaendelea hivyo hivyo na wategemee makubwa tu kutoka kwetu.
Hongera sana.
Asante, asante.
Huyo ni Aji Ugando, mchezaji ama mfungaji wa bao la ushindi la Coastal Union lilowapa pointi 3. Anasema mwendo ni ule ule kama walivyoanza kusini, wanamalizia kwao na wataendelea kutafuta pointi 3. Naye Id Nasor Cheche, kocha msaidizi wa kikosi cha Azam FC ambao wao wamepoteza mchezo hii leo hapa. Coach, kwanza pole na matokeo.
Nimeshapoa sha.
Dakika 90 vijana wako mwanzo mliweza kuto kufanya makosa kwenye eneo la ulinzi, lakini kipindi cha pili tumeona makosa kadhaa yakifanywa licha ya kwamba mlikuja na plani ya kuwa na mabeki wengi pale nyuma. Lipi ambalo unadhani ni tatizo kwenye timu yako?
Mimi nafikiri ni concentration ya wachezaji wetu, kwa sababu hata goli lilofungwa ni mchezaji wangu ambaye ameitia pasi beki ambayo haikuwa na nani yote, ambayo forward ameitokea ameenda kufunga. Ni mistake ambazo za kimchezo tutaenda kuzifanyia kazi tuhakikishe hazijirudii tena.
Katika eneo la ulinzi makosa yamefanyika, kiungo wako wa ulinzi amepiga back pass na mkaenda kufungwa, lakini creativity kwenye eneo la kiungo hususan mnapotoka eneo la kati kwenda kutengeneza nafasi eneo la ushambuliaji, Haionekani kama kuwa na kasi ile michezo kadhaa hivi mliocheza kanda ya Ziwa. Nini kinawavuta nyuma kwa siku za karibuni?
Unajua leo tumebadilisha system ya kucheza, lakini vile vile pitch na haikuwa rahisi kwa kucheza pasi za moja moja. Inabidi tupige mpira, tujaribu ku win second ball. Tumejaribu kufanya vizuri katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili watu wetu wa midfield naona walichoka kidogo kidogo, Coast wakapata nafasi ya kusogea katika eneo la kiungo na kuja kutupush sana kwetu sisi.
Asante mwalimu, nikutakie heri kwenye michezo inayofuata.
Asante, nashukuru.
Idi Nasoro Cheche huyo akiondoka kichwa chini, timu yake imepoteza kwa bao 1-0, lakini kulia kwangu niko na mzee wa minyama mwenyewe anajiita. Aliniahidi hapa kwamba minyama itakuwepo. Ni minyama.
Ni minyama tu, minyama tu.
Minyama. Hongera kwanza kwa ushindi.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Asante sana.
Kikosi chako wakati kinaanza kimeanza mchezo kwa tempo ya chini sana. Naona wings zote zilikuwa zinacheza kwenye mstari wa eneo lako. Plani ilikuwa ni nini, kwamba muwasome kwanza au ilikuwaje?
Kama nilivyosema awali kwamba tulikuwa tunacheza na timu nzuri, timu ambayo inacheza kitimu zaidi, ina wachezaji wengi wenye experience. Kwa hiyo tulikuwa tunawaheshimu kwa hilo. Kwa hiyo tuliingia kwa tahadhari, tukaendelea kuwa study ili kujua kwamba tutafanyeje. Na kweli baada ya 15 minutes tukajua kwamba uwezo wao uko wapi, nguvu yao iko wapi na weakness yao iko wapi, ndio tukaanza kufunguka. Lakini all in all namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata alama tatu leo katika mechi ngumu kama ya leo kama nilivyokuambia mwanzo. Lakini kama ulivyosema basi box la zawadi tumelifungua.
Mmelifungua boksi la zawadi kwa wapenzi na mashabiki wa Coastal Union. Alama 20 katika msimamo zinawatoeni kwenye nafasi ya 11 na kuwasogezeni juu sana. Yapi malengo yako kwenye michezo inayofuata ambayo kuelekea mwaka mpya kuna michezo mingi hapa karibuni?
Lazima niseme kitu kimoja. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hizi alama tatu. Halikuwa jambo rahisi, ni jambo ambalo kwa kweli pamoja kwamba tunajisifia, lakini lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili ni kwamba kutokana na swali lako, hii ligi siku zote nishasema ligi itakuwa ngumu na itaendelea kuwa ngumu siku hadi siku. Kwa hiyo mechi hii imekwisha, tunachofanya sasa hivi ni kuangalia mechi ijayo, ni jinsi gani tutapata alama hizi kwenda kujiendelea kuweka katika nafasi nzuri zaidi.
Shukrani mwalimu, nikutakie heri.
Nakushukuru sana, tuko pamoja.
Asante. Huyo ni kocha Juma Mgunda, mzee wa minyama, akimaliza hivyo kwamba minyama kama alivyoahidi itakuwepo na kweli imekuwepo kwenye dakika 90. Coastal Union ndio mashujaa na wanaibuka na alama 3 katika mchezo huu na kurejesha studio kwa uchambuzi zaidi.
Hapa Tanga minyama tu, ndivyo ambavyo anasisitiza kocha Juma Ramadhani Mgunda baada ya furaha ya alama tatu dhidi ya Azam Football Club na vijana wake wa Coastal Union. Mimi ni Alwatan Ramadhani Ngoda kutoka uwanja wa System Mkwakwani jijini Tanga. Full time Coastal Union wagosi wa kaya 1, Azam Football Club 0. Bye bye na jioni njema.